Whatever Film Production.
Chumba cha Misukule.
Eliza, umeamua kupima imani yangu, si ndio? Unataka kunijaribu.
Kwa nini?
Kwa nini umeenda kanisani?
Kuna tatizo gani mimi kumwabudu Mungu wangu?
Unataka kunijaribu. Unataka kuniangamiza?
Hapana, lakini
Nisikilize, nisikilize. Kuanzia leo hii hakuna tena kwenda kanisani. Ukitaka kuabudu utaniabudu mimi. Mimi nilijua lengo lako, ndio maana nikafanya vile ulivyoona kule. Wewe hujanifahamu vizuri. Unataka kuona upande wangu wa pili na unahitaji kunifahamu vizuri. Eliza, unalia nini na unataka kwenda wapi?
Nataka kurudi nyumbani.
Unataka kurudi nyumbani? Huwezi kurudi nyumbani
Kwa nini baba jamani?
kwa sababu wewe tayari umeshakufa. Umeshakufa wewe, na hapo ulipolala ndipo kaburi lako lilipo.
Nimekufa?
Umeshakufa.
Kivipi nimekufa?
Unadhani watu wanakufa kufaje?
Haiwezekani. Mimi sijafa.
Eliza, wewe umeshakufa, na kuanzia sasa na kugeuza kuwa msukule wangu.
Nini kimenitokea?
Eliza, nadhani umeona kila kitu kule kwa marefu na mapana. Endapo utajaribu kutaka kunitoroka, kitakacho kutokea kama ulichokiona kule, ndugu zako wote watajua wewe umeshakufa, alafu mimi nitaendelea kutumikisha katika mambo yangu. Pumbavu.
Najihisi uchovu.
Pole pole, baadaye basi.
Kwa nini unatabasamu kwa kujilazimisha?
Kwa nini jilazimishe jamani? Mbona nipo kawaida?
Nakupa pole sana sana.
Pole ya nini sasa?
Hakuna kitu kigumu duniani kama kuishi na mchawi.
Unamaanisha nini?
Kila unachokifanya lazima ajue. Yaani hata upange siri kiasi gani, lazima ajue tu. Na ugumu huu ndio unaopitia wewe katika kipindi hiki. Najua ulikuwa na wazo la kutoroka, lakini kwa kilichokutokea tu jana umeshalifuta kabisa hilo wazo.
Umejuaje jamani? Mbona naanza kukuogopa?
Kuogopa kuhatarisha maisha yako ni sawa kukinunua kifo kwa bei nafuu.
Eliza, hivi wewe una matatizo yoyote ya kiafya? Maana sikuelewi na kuona uko tofauti na wasichana wengine.
Kwa nini unaniuliza hivyo mzee wangu?
Unajua, tangu wewe uhamie hapa sijawahi kukuona kabisa ukiingiza mwanaume humu ndani. Sasa hili jambo mimi ndo limepelekea nikuulize, inawezekana wewe ukawa huna kizazi au umelikuwa ili ugonjwa mpya sasa hivi la ukimwi.
Sina tatizo lolote.
Sasa una shida gani? Nini kinakufanya usiwe na mwanaume?
Nafikiri kila kitu kina muda wake. Na kwa sasa sijafikiria kuingia katika mahusiano na mwanamume yeyote yule.
Kwa nini?
Nimeamua tu.
Ina maana wewe una hisia?
Ninazo.
Sasa kama una hisia, nini kinakufanya wewe ushindwe kuwa na mwanaume?
Muda ukifika nitakuwa naye, ila kwa sasa hapana.
Kivipi?
Mpaka pale nitakapompata nayemtaka.
Hivi huyu mzee kaniuliza hivi akiwa na maana gani? Na ananichukuliaje mimi? Sio mzima. Nimebakwa? Haiwezekani.
Fungua! Fungua mlango wako! Mzee, fungua mlango wako. Mimi nishachoka vituko vya humu ndani. Fungua! Ni nani aliyenibaka? Ni wewe au misukule yako? Sasa naenda kukomesha. Leo naenda kushtaki polisi.
Eliza, Eliza, Eliza! Yaani muda wote wanakuita zaidi ya mara tatu. Hata usikii kulikoni?
Nimechanganyikiwa vibaya mno na nina hofu kubwa moyoni mwangu.
Kitu gani kilichokuchanganya kiasi hicho? Angalia nywele ziko timtimu, viatu hata hujavaa. Kwa nini lakini? Kitu gani iko kilichokuchanganya kiasi hicho?
Kichwani mwangu najiuliza maswali lukuki na nakosa mtu wa kuyajibu. Wakati huo sijui niseme nini ili ujue kiasi gani nimechanganyikiwa.
Kwa hiyo maswali yako, kuchanganyikiwa kwako, unahisi majibu yako utaenda kuyapata huko polisi unapokwenda?
Ina maana mpaka hili nalo pia unalijua?
Mlango haujavunjwa, dirisha pia halijavunjwa. Unategemea unapoenda polisi kuambia kuwa umebakwa, watakuelewaje? Je, utaambiwa kuwa umebakwa na misukule au utaambiwa kuwa umebakwa na baba mwenye nyumba yako?
Lakini hili inawezekana vipi? Unataka kuniambia nimebakwa na misukule kweli au ni baba mwenye nyumba yangu?
Kitendo cha kuamka asubuhi na kujikuta umebakwa hakika kimeivuruga akili yako kuliko kawaida. Lakini kitendo cha kwenda kugonga mlango kwa baba mwenye nyumba yako huku ukiwa na hasira, kumbuka, mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba, na kushauri rudi nyumbani kwako tu.
Eliza, kulikoni? Mbona huko hivyo? Asubuhi asubuhi yote hii unatoka wapi? Utalala humu ndani leo?
Baba, unaweza kuniambia ni nani aliyenibaka?
Eliza, hiyo ndio salamu kweli?
Ina maana unataka kuniambia kwenu ndivyo ulivyofundishwa kuwasalimia wakubwa wako hivi?
Na kuuliza kwa mara ya pili, ni nani aliyenibaka?
Umebakwa. Alafu kisha unakuja kuniuliza mimi. Hivi mimi nitamjuaje aliyekubaka? Eliza, unajua mimi ninaona wewe kama umechanganyikiwa. Alafu mbona unanivunjia heshima wewe mtoto? Eh? Kwa nini unanivunjia heshima?
Sijasema kwamba wewe ndio uliyenibaka, ila utakuwa unafahamu kila kitu.
Unamaanisha mimi ndio ninafahamu kila kitu, si ndio?
Ndio.
Kivipi?
Usijitoe fahamu wewe mzee, kwa sababu mazingira niliyobakwa ni ya kiajabu ajabu, na humu ndani tunaishi wawili tu.
Eliza mwanangu, mimi siwezi kukufanyia kitu kama hiko. Yaani mimi ninafahamu kila kitu.
Ndio,
Eliza mwanangu, mimi nawezaje kukubaka bila wewe mwenyewe kujijua? Alafu nitawezaje kukufanyia kitu kama hicho mtu kama wewe?
kwa sababu wewe ni mchawi na naamini yote inawezekana kwa mchawi. Mchawi ni mchawi tu, anaweza kufanya kitu kisichowezekana kikawezekana. Mimi sijui ni wewe au ni nani aliyehusika. Nachotaka kujua ni nani aliyenibaka.
Ina maana wewe unataka kujua ukweli.
Ndio,
Unataka kujua ukweli.
ndio.
Okay. Misukule yangu ndiyo iliyokubaka.
Yaani nimebakwa na misukule, nimefanya mapenzi na misukule yako.
Ndiyo. Wewe unavyoona hapo tatizo liko wapi?
Unalichukua ni jambo la kawaida sana eh?
Sasa unachokiogopa wewe hapo kitu gani?
Moyo wangu unalipuka kwa maumivu makali. Unajua leo nimechanganyikiwa kwa kiasi gani kwa jambo hili?
Ah, Eliza, mbona ni kawaida tu hiyo.
Kawaida? Hana kawaida hapo.
Dadangu, ule muda wa kulipiza kisasi sasa hivi umewadia. Nitakulipizia kisasi tu.
Natamani sana maisha yangu yawe ni ndoto na nikiamka nikute kila kitu kiko tofauti na ninachokiona kwa wakati huu. Nimefanyishwa mapenzi usiku kucha na msukule? Kweli ni haki? Kikweli inaniuma sana. Natamani kwenda polisi kushtaki kutokana na ukatili niliofanyiwa. Lakini je, nitaanzia wapi? Kuna kesi gani nitakayofungua kuwa nimebakwa na msukule, tena katika mazingira ya kutatanisha? Kiukweli naumia sana.
We kenge, Nisikilize ninavyokuambia. Nenda kamwambie yule paka mweusi mwenzio yule akome kufuatilia mambo yangu. La sivyo nitampeleka nilipompeleka dada yake. Umenielewa? Umenielewa? Haya, kwenda.
Kwa hiyo imekuwaje? Amekuambia nini?
Shemeji yako ameniambia nikwambie atakuua.
Oh, shemeji yangu mimi. Toka lini mimi nikawa na shemeji ambaye wewe unamjua mpaka unadiriki kuniambia hivyo?
Si yule mzee Bajomba?
Eti unamuita mzee. Kweli wakiambiwa wazee watoke mbele na yeye anaweza kutoka? Uchawi ndio unaomfanya aonekane mzee kwa roho mbaya yake tu.
Eh?
Mwanangu yuko wapi jamani? Mwanangu, mwanangu,
Usijali dada yangu. Mwanao huyu hapa anakuja.
mwanangu, mimi siumwi maradhi ya kawaida, bali nimelogwa mwanangu.
Umerogwa? Umerogwa na nani mama? Kwa nini tusimwambie baba? Labda anaweza kukupeleka sehemu ambayo unaweza kusaidiwa.
Dada, kwa nini unaguna? Wakati mwanangu amekwambia jambo jema tu.
Asante mwanangu, babako ndo alonifanyia haya yote.
Baba yangu ndo amekufanyia hivyo. Inawezekanaje?
Hapana dada. Shemeji hawezi kufanya kitu kama hichi. Siamini, siamini kabisa.
Asante. Babako anataka kunitoa msukule, hivyo kaa mbali sana na baba yako. Baba yako mbaya mwanangu, baba yako mchawi, tena mchawi sana. Ah.
Mama mdogo, umefikia wapi kuhusu swala la mama?
Mama yako hajafa, bali ametolewa msukule na tena yuko pale pale kwenu.
Amewekwa msukule. Kwa hiyo babangu ni mchawi kweli?
Ndio ni mchawi, ila hupaswi kuonyesha kwamba unajua kitu chochote kile mpaka pale nitakapokukinga ili usipatwe na madhara.
Ah, baba hiyo. Kidume changu hicho. Ah, wapi? Alafu mbona uko hivyo mwanangu? Una matatizo gani?
Namtaka mama yangu uliyemweka msukule pale nyumbani.
Wewe, nisikilize. Unapozungumza na mimi unatakiwa uwe na adabu. Tena unatakiwa uangalie unazungumza na nani. Tambua mimi ni baba yako.
Wewe si baba yangu. Kama ungekuwa baba yangu usingemfanyia kile ulichomfanyia mama yangu. Na kwa taarifa yako, ikifika kesho hujamrudisha, jua kuwa nitakupeleka pasipo salama.
Umekuwa wewe. Ninarudia tena kukwambia, mimi ni baba yako. Unatakiwa uzungumze kwa adabu. Ukiendelea kutokuwa na adabu na mimi, nitakupeleka kule nilipompeleka mama yako mzazi. Shenzi wewe.
Na ukishindwa kunifanyia unachotaka kunifanyia, jua kuwa nitakupeleka kuzimu.
Kama nilivyokuagiza na nitakavyokuambia unisikilize kwa makini. Unanielewa? Hapa mambo yote tayari tumemaliza. Yote nimeshamaliza. Na mambo nitakayokueleza, huyu ndio yule mbaya wako. Kwa hiyo nitakupa maagizo ambayo maagizo haya uyafuate kama ninavyokuambia. Kwa hiyo unachukua hii kamba, unaibana kwa nguvu zako zote. Kila unapozidi kubana, mbaya wako anapoteza uhai taratibu. Na unahakikisha unambana baada ya kuingia kwenye rada zetu. Na ukikosea masharti tu, basi utamfuata dada yako. Utatumia vitu vyote nilivyokukabidhi, ila usisahau kioo. Muhimu sana kioo. Sijui umenielewa?
Ndiyo.
Nakukabidhi vitu hivi. Mbawa za wawa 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 mbawa. Welipige lantazama lipige lantazama lipige tazama lipige lantazama lipige lantazama lipige tazama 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 lipige lantazama lipige lantazama lipige tazama lipige lantazama lipige.
Mchimba kaburi naye akifa atazikwa kwenye kaburi. Mwosha maiti naye akifa ataoshwa. Huu ni wakati wa kumuonyesha mimi ni mtu wa namna gani kwa.
Una maana gani kusema hivyo sasa?
Nikikwambia maana utakuwa umeshaijua maana. Hivyo sitokwambia maana. Subiri, utakuja kuiona maana yake.
Sikujua kama ninaweza kuwa na ujauzito mpaka leo ulivyonipeleka hospitali kwenda kupima kwa nguvu. Nashindwa kuelewa nimepataje hii mimba, au labda sina mimba.
Kwa hiyo haiwezekani wewe kuwa na ujauzito wakati vipimo vyote vinaonyesha kuwa una ujauzito wa mwezi mmoja. Inabidi ujiulize, hiyo mimba ni ya nani? Basi
Ina maana nimebeba mimba Misukule?
una mimba ya Misukule?
Hata mimi sielewi, sijui nijibu nini.
Hata kama hutaki kuniambia, lakini najua kila kitu kinachoendelea nyuma ya pazia. Najua huwezi kunielewa, lakini fahamu, wote kwa pamoja tunapaswa kulipiza kisasi.
Kulipiza kisasi kwa pamoja unamaanisha nini?
Nitakwambia kila kitu, ni namna gani tunapaswa kulipiza kisasi. Wewe umefanywa familia yako sikukumbuke na wala wao wasikukumbuke, ili kukufanya uwe mtumwa wa mambo yake. Ila kwa sasa kila kitu kitakwisha. Unapaswa kuwa jasiri, wala usiogope jambo lolote lile, na hakikisha kuwa hajui uwepo wangu katika hii nyumba yake mpaka pale utakapofika muda muafaka.
Najua hii ndio nafasi yetu pekee ya kujiokoa sisi pamoja na wakanda wetu.
Umemficha wapi? Umemficha wapi? Mimi ninajua wazi kuna mtu mwingine ameongezeka humu ndani. Haya, niambie, umemficha wapi? Niambie umemficha wapi? Nisikilize. Nitakuua kama utoniambia ukweli. Unachotakiwa ni kuniambia ukweli. Umemficha wapi huyu mtu? Sema.
Si unataka kuniua? Aya, niue. Niue bila kuchelewa. Kwa taarifa yako, mimi nimeshakufa siku nyingi toka nimehamia humu ndani ya nyumba yako. Hivyo utakuwa unafanya marudio tu ya kuniua. Kama kweli wewe ni mchawi, niue sasa hivi.
Kama kuna mtu amekudanganya kuwa ananiweza mimi au wewe unaniweza mimi, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuniweza. Umejichimbia shimo ambalo huwezi kutoka ndani ya shimo hilo. Mimi nitakufikia. Kuanzia leo hutotoka kwenye hiki chumba. Nitafunga mlango, nitakomea. Nitakugeuza kuwa msukule wangu ili nikutese maisha yako yote. Pumbavu wewe.
Asante sana Eliza kwa ujasiri ulioonyesha. Natumai kazi yetu imeisha. Palipobakia ni kufanya kazi kwa umakini pasipo kutuona.
Sasa kilichobakia ni kuwaokoa wapendwa wetu.